Tume ya uchaguzi nchini Nigeria ilichapisha matokeo ya jimbo moja tu kati ya majimbo 36 Jumapili jioni, wakati uchaguzi uliochelewa wa kumchagua rais mpya ulipoanza kumalizika. Matokeo kutoka majimbo 35 na Abuja yalikuwa bado hayajashughulikiwa. Hii ni kufuatia matatizo ya vifaa na masuala ya usalama ambayo yalisababisha ucheleweshaji wa upigaji kura. Ingawa upigaji kura ulipangwa kukamilika Jumamosi, watu kote nchini waliendelea kupiga kura siku ya Jumapili katika uchaguzi mkuu ambao pia ulijumuisha kuchagua bunge jipya la kitaifa. Katika jimbo la magharibi la Ekiti, mojawapo ya majimbo madogo yenye idadi ndogo zaidi ya watu nchini, watu watatu wanaoshukiwa kuwa wanaongoza kwenye uchaguzi kote nchini walikuwa wakiongoza mbio hizo. Mgombea wa chama cha All Progressives Congress cha Buhari ni Bola Tinubu mwenye umri wa miaka 70. Aliongoza katika uchaguzi huo Ekiti kwa kura 201,000 kulingana na tume ya uchaguzi INEC. Mgombeaji wa uchaguzi Abubakar aliitaka INEC kupakia matokeo mara baada ya kusema baadhi ya magavana wa jimbo watajaribu kuhujumu matokeo hayo. Kundi la waangalizi Yiaga Africa pia lilihoji ucheleweshaji huo na kuitaka INEC kujitokeza na kutoa maelezo zaidi kuhusu sababu hizo. INEC wakati huo huo ilisema matatizo ya kupakia matokeo kwenye ukurasa wake wa data wa IReV ni matokeo ya hits za kiufundi na kwamba hakuna hatari ya kuchezewa.